Tunaenda kufanya charity ambayo ni hiking with charity. Tunaenda kutoa msaada wa baiskeli zaidi ya 10, na hapa sasa hivi tunaelekea ni katika wilaya ya Mvomero, kilomita 14 kutokea hapa sasa tulipo mpaka wilaya ya Mvomero katika kituo cha EMFERD kilichopo wilaya hiyo kwa ajili ya kwenda kutoa msaada wa baiskeli hiyo.
Naunga mkono sana mazoezi haswa kwa mkoa wa Morogoro, vile ambavyo tunajitahidi kila mara kupanda milima, yaani kufanya hiking.
Tumefika kwenye kituo cha Eric Memorial, na siku zote tulikuwa tunaongea tukiwa kule mjini kwamba tuna nia ya kuja hapa. Hii ni mara ya pili kwa kuja Mvomero. Mara ya kwanza tulifika kituo ambacho kipo mjini, na wakati tunafika kwa mara ya pili hapa tuliendelea kuwa ndugu na tuambia baadhi ya mahitaji ambayo leo tumekuja nayo. Lakini kwa sababu tunaenda kwanza kufanya hiking, tutaongea sana baadaye tukirudi. Nitamani tu kutambulisha na wafahamu kwamba leo tupo Wanabondwa, lakini pia tumeongozana na wadau wa mahakama na yupo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Morogoro, wapo waheshimiwa mahakimu tupo nao hapa na wafanyakazi tofauti wa mahakama katika vyuo tofauti. Lakini pia watoto leo mmetembelewa na ndugu zenu tena, na tunaamini tutaenda wote kupanda mlima, si ndio? Sawa kabisa. Basi naomba tu nimkaribishe Mama BAKITA, labda tukaribishe kidogo ili sasa uturuhusu tuende tukapande mlima, afu sasa tukirudi tutaanza kuongea sasa kwa mambo mengine mengine.
Tujisikie wana EMFERD kutembelewa na Mheshimiwa Jaji wa kanda ya Morogoro, Dada Latifa.
Mama BAKITA, mimi nimefurahi kukuona sio wewe tu bali kuwaona watoto hawa ambao tunawaita watoto wenye matatizo ya aina mbalimbali. Kama nilivyoingia tu nimeona bango hapo limeandikwa "Disability is not inability."
Naitwa Danieli Tadei FM, majina matatu. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji cha Tongolo na ni mzaliwa wa kijiji cha Makuyu, kitongoji cha Tongolo. Hivyo basi niseme karibuni sana wageni wetu, mjisikie kama nyumbani na tunakoelekea tumeshakaribia kufika. Kwa hiyo karibuni sana, kuweni na amani.
Lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kwenda, tumeweza kuhike kwa namna tulivyohike na tumeweza kushuka. Basi kipekee naweza nikasema kwamba tumeenjoy safari ya leo.
Changa changa. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata hizi baskeli ambazo mnaziona hapa mbele yenu, na tunaomba sasa tuwakabidhi hizi baskeli ziwasaidie watoto ambao walikuwa wanatembea kwa mguu kwenda umbali mrefu, umesema kilomita 6 hadi 7 wanatembea. Sasa tunaamini hizi baskeli zitawasaidia sana, na kila siku ambao watakuwa wanatumia hizi baskeli tukumbuka sisi, tutawakumbuka wanabondwa, tutawakumbuka wadau wa mahakama, mtasema kwa siku moja mahakama Morogoro ilituchangia baskeli. Sababu hizi baskeli ukiziona hapa ni kila mmoja ametoa mchango wake. Kila mmoja mnayemuona hapa ametoa mchango wake kwa hizi baskeli.
Mchango mkubwa zaidi umetoka kwa wanabondwa. Sisi watu wa mahakama walitushirikisha na tuliwatangazia mwenye uwezo wa kupata chochote basi atoe, lakini tulitoa kidogo tuloweza tuliojaliwa kutoa. Tuna mchango kidogo sana, mchango mkubwa sana umetoka kwa Bondwa Hiking Club. Lakini nimekuja nimeona ni mara ya kwanza. Mara ya mwanzo sikupata nafasi ya kushiriki na hawa watu wa Bondwa, lakini hata hivyo waliendelea kunishawishi na kunisisitiza kutoa sadaka. Sisi Waislamu tunaamini sadaka kwa watu wenye kuhitaji inakukinga na vitu vyote vibaya. Yeyote yule ambaye atakukusudia vibaya, basi ukamsaidia yatima, ukamsaidia mtoto mwenye uhitaji, ukasaidia maskini, ile sadaka yako ndio kinga yako. Kwa hiyo nitaendelea kuwahamasisha wenzangu wa mahakamani tuendelee kujikusanya zaidi na zaidi, na sisi tuje hapa tukiwa na sadaka kubwa kuliko, au sijui kama tutafikia hapa ama zaidi ya hapa ama hata kidogo cha hapa.
Bondwa Hiking Club.